Setia hii ingalau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ikhwata al-a'izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na kipindi chetu cha pili cha Khairul Hadi, kueleza mafundisho mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongozo mbalimbali. Leo katika kipindi chetu hadithi ambazo kwamba tutakazozizungumza zitakuwa zimelenga katika masala ya ulevi, masala ya ulevi. Walakin zaidi tutapindukia kwa kustafidi, kwa sababu ya hali tulivyo, kuziangalia ni sababu gani ambazo kwamba zilizotusababisha mpaka tukaingia kwenye sampuli mbalimbali za ulevi. Hapa ndio tutashikilia zaidi, tukijengea na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutahadharishana na ulevi. Ziko sababu, wanazuoni wametunga vitabu wakatueleza sababu mpaka mtu akaingia kwenye ulevi mbalimbali, mambo yanayosababisha kawa hawezi tena kutoka, yanayosababisha kuweza kutoka. Haya wanazuoni alhamdulillah wamefanya bidii katika kutueleza, lakini hata mwanzo tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anapotutahadharisha na masala ya ulevi wote, ikiwa ni tembo, ni bangi, ni mirungi, hata wanaosema sigara pia ni ulevi, takuwa ahlan, hawajakosea pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim na wengineo, kapitia mpaka kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hafanyi zina mwenye kufanya na wakati pale akifanya zina akiwa yeye ni mu'min. Wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, haibi mwenye kuiba wakati akiiba na huku anayo imani. Wala yashrabu alkhamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wala hanywi tembo, hatumii ulevi. Khamri ni kila kitu chenye kuondosha akili. Mwenyezi Mungu ametupa neema ya akili ituongoze katika mambo mazuri, ikawa kutatumika ulevi, akili kama ile iwe imekuwa ni balaa kubwa kwa mwenye akili ile. Kwa hivyo, wala yashrabu alkhamra hina yashrabu, wakati anapokunywa, anapotumia ulevi kama ule, imani huwa imeng'olewa, imetolewa. Hatari ni anapokufa katika hali ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizidi kutuambia kwenye hadithi ambayo kwamba yenye daraja ya al-Hasan, na matumeleza mara nyingi hadithi tukisema ni sahihi ni hasan, huwa hatutaki tena tuulize ni vipi yafaa wala haifai. Hadithi ambayo imepokewa na kina Imam Hakim, kina Dhahabi, mabingwa wameikubali hadithi hiyo, kipitia pia kwa Abi Huraira akituambia, Mtume anasema man zana, mwenye kufanya zina, au shariba al-khamra, au akanywa tembo, nazaa Allahu minhu al-iman. Hii iman tukielezwa Mwenyezi Mungu huivua, huitoa kwake. Kama yakhlawa al-insanu al-khamisa, kama namna mtu anapovua kanzu kwa mwili ni ngozi tu na nywele. Kwa hivyo, na wakati mtu akifanya mambo kama haya ya kunywa tembo na mengineo, imani yake huja ikavuliwa ikatolewa. Uende kwenye hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, ambayo kwamba imepokewa na Imam Ahmad yenye daraja hasan mpaka ikafika kwa kina Abdullah ibn Amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye, thalathatun qad harrama Allahu tabaraka wa taala alaihimul janna, watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamisha pepo, wapati pepo. Thalathatun qad harrama Allahu tabaraka wa taala alaihimul janna, mudminul khamr, melewa mpaka ameondoka ulimwenguni. Mungu atuhifadhi, atulinde na waliomo watoke katika majangwa haya. Mudminul khamri, yeye amekwenda mpaka ameondoka ulimwenguni, alidungwa sindano ndio akamalizika, au aliathirika na ulevi mpaka, au ni kama hizo sigara, kama ukienda utaambiwa wewe saratani zile kansa za matumbo na maida na manini zote hizi husababishwa na kina sigara au ni mirungi, saratani za midomoni tena na mengineo, mpaka akafa kwa hali kama ile. Mudminul khamri, meendelea na ulevi wake. Walaq, mwenye kuasi wazazi wawili. Wadayuth alladhi yuqiru fi al-khabath, hajali mke wake, hana wivu hana ghera, mke wake atukuliwe namna anapotukuliwa na mume yoyote. Hawa qad harrama Allahu tabaraka wa taala alaihimul janna. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii leo twapiga makelele sana, hata tuliwahi kidogo kushtuka, kisha baadaye tukarudi pale pale katika masala ya ulevi. Ulevi una hatari kubwa katika mujtamaa. Sikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ulevi zote zimo, sio kwa mongoka, kila kwamba kitakuwa chabadilisha akili kimo ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo imepokewa na Ibn Majah, hadithi yenye daraja ya al-Hasan ya kubalika, hadithi imepitia kwa Abi Darda radhiallahu anhu, asema ausani khalili sallallahu alaihi wasallam, alinihusia mimi rafiki yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ausani khalili, mambo gani aliyohusiwa Abi Darda? Alla tushrika billahi shay'an, la kwanza hilo. Wa in quti'at wa in hurriqat, asimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, ikiwa atakatwa, atachomwa, atafanyaje, la habakie na msimamo ule ule wa kumwabudu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Leo wakati tulipokuwa tukielezwa masala ya elimu haya, huja watu wakaingia kwenye shirki wa kukosa elimu. Haya masala yasikitisha sana, na leo fikiri kama kwa masala ya walimu wa chuoni, leo watu huja wakaingia kwenye shirki wakatoka kwenye Uislamu kwa sababu ya kukosa elimu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Mtu hana elimu yoyote, hakupata chochote, ni hivyo hivyo. Akishaambiwa utapewa gari, utapewa na nyumba, utafanyaje? Mara ubadilika kama mwingine. Tulielezwa watu ambao kwamba waliozaliwa hapa hapa Mombasa, huyo mara kwa sehemu za Voi umeshatukuliwa, ameolewa na pasta na nani. Hayo watu yaona mara nyingi, na mara nyingi huwa vitu kama hizi hakuna dini, hazikusomwa zikasomeka. Kwa hivyo huangaliwa ulimwengu tu. Kwa hivyo yule aliyesoma akasomeka hayumbi, hata kafanywaje, hatakwenda kwenye shirki, hatawata dini yake. Wala tatruku salama, wala usiwate sala ya faradhi mutaammidan, kwa makusudi. Faman taraka mutaammidan faqad bari'at minhu dhimma, ameepukana na dhima ya Mwenyezi Mungu. Wala tashraba al-khamr, wala usinywe nini? Tembo. Ndipo maudhui yetu. Kisha katika tembo Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia fa innaha miftahu kulli sharrin, fa innaha miftahu kulli sharrin. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, maka vyoko ni ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, kisha baadaye wa ila al-jibali, sio Maka kuna majabali pia, ndio ikapiga mifano hadhiri Mtume iona, na mimi naweza kupiga mifano ninayoiona. Wala tashrabu alkhamra fa inna miftahu kulli sharrin, na mimi naweza kupigia mifano kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu afala nduna libili Mtume kwenye ngamia na majabali, na mimi naweza kupiga mifano ambayo kwamba ni hadhiri kwangu mimi. Kwenye kisiwa chetu kulipokuwa hakuna vitu kama hizi Pate Island kule miji yetu, ilikuwa mtu hafungi mlango za kusafiri ulimwengu mzima, hafungi mlango za kusafiri. Lakini kulipoingia vitu kama hizi, isalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, hakuna mwenye ng'ombe wala mbuzi wala nazi. Wala tashraba al-khamra, wala usinywe nini temo, fa inna miftahu kulli sharri. Kwa hivyo tusitafute sisi haya matatizo, kwa nini huibwa, kwa nini hivi? La, Mtume ashatuambia sallallahu alaihi wasallam, mongoka hivi bangi zote ndio miftahu kulli sharri, ndio ufunguo wa kila shari. Miaka miwili kijana ameua, memtinda mamake, nyanyake katika familia yetu kwa kisu kile cha kufanya operation kile, tena nyanyake akimpenda sana na kumshauza na tuno na tamasha, kamtinda tinda kama kutindwa mbuzi, tukamzika miaka miwili. Na si moja si mbili vitu kama hizi. Ukiangalia ni nini, kushaingiwa katika ulevi, ndio miftahu kulli shar, hakuna kheri. Watu wakishaingia ni umongoka, hakuna. Mtume ashatuambia ma yantiqu anil hawa miftahu kulli shar. Kwa hivyo maovu yote haya yamechangiwa na sampuli za ulevi, kuiba, kufanyaje kufanyaje, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatueleza ni miftahu kulli shar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ulevi akituambia kwenye hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imamu Muslim na wengineo, hadithi sahihi. Jabir atueleza anna rajulan qadima min Jaishan wa Jaishan min al-Yaman, kuna mtu alikuja kutoka sehemu za Jaishan na Jaishan ni sehemu za kutoka Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza na kile kinywaji wanachokunywa kule kwao, minadhurra. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamueleza kile kinywaji kinachonywewa kule kwao. Mtume alimuuliza hivi, amuskirun huwa, je, hicho kinywaji ambacho kwamba kina jina hilo, mazingatio si jina, ikiwa ni Tusker, ni nabidh, ni nini, ala la la, ila ni hili awamuskirun huwa, itakavyokuwa, usiangalie jina. Je, hulewesha? Akasema naam. Mtume asema kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha, kila kile ambacho cha chalewesha. Wa inna ala Allahi ahadan, na Mwenyezi Mungu ana ahadi, liman yashrabu almuskira an yasqiyahu min tinati alhabal. Mungu ashatukua ahadi, mwenye kunywa hizi zenye kulewesha hizi, Mungu atamnywesha tinatul alhabal. Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, hiyo tinatul habali ni kitu gani? Araqu ahli nar au usalata ahli nar, ni majasho ya watu wa motoni. Kwenye hadithi nyingine ni maji machafu na yanayotoka kwenye aura za watu wa motoni, ndio kinywaji chake. Ina maana atakuwa motoni, na hadithi ni sahihi kwa watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kulewa mpaka kumalizika na ulevi wao na waondoke ulimwenguni. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hutuambia Kwenye hadithi man shariba al-khamr, hadithi ambayo kwamba ni sahihi, imepokewa na Ibn Hibban, akatwambia man shariba al-khamr, na hadithi ni sahihi na kina Dhahabi wameikubali. Kwa hivyo siulize tena. Mtume ikipitia kwa Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu, Mtume akisema sallallahu alaihi wasallam, man shariba al-khamra fasakira lam tuqbal lahu salatan 40 sabahan, mwenye kunywa kutumia ulevi akalewa, hata akiswali siku 40 haikubaliwi swala yake. Fa in mata dakhala an-nara, kifa atakwenda motoni. Akasema fa in taba taba Allah alayhi, akitubia Mungu ataikubali toba. Fa in ada fashariba fasakira, akarudi tena akanywa, itakuwa hivyo hivyo, siku 40 haikubaliwi. Fa in mata, ataingia motoni. Akitubia tena kisha akarudia mara ya tatu akanywa, hivyo hivyo haikubaliwi. Akifa motoni. Akatubia baada ya mara ya tatu, fa in ada arabia kana haqqan ala Allah an yasqiyahu min tinati alhabal. Sasa ikifika mara ya nne hakuna tena, sasa mlango ushafungwa fungwa. Sema fa in ada arabia kana haqqan ala Allah an yasqiyahu min tinati alhabali yawm alqiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa tinatul habal akasema ni usaha, ni majasho tena ya watu wale ambao kwamba wamo ndani ya moto. Na hadithi nyingi ambazo kwamba zimekuja kuelezwa, lakini tutosheke hapa kwa sababu ya kama tulivyoeleza, ilikuwa ni kutanabahishana hadithi moja mbili tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masala ya khamri, lakini kumalizia na maudhui yetu ni sababu gani zenye kusababisha kuingia katika uvutaji wa sigara au kulewa au mengineo. Tutaziangalia zifungu kwa ufupi ili tuwe mato, tuwe mustaiqidh. Waliofanya research zao, watu wamefanya research kubwa sana. Hata mmoja sema katika bahthi yake asema hizi tumbaku na sigara zilianza Mexico miaka 500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, sigara zishaanza, kaenda zikaenda mpaka leo huandikwa uvutaji wa sigara madhuru afya yako, viandika vitu kama hizi. Kitu gani sababisha kuingia kwenye sigara, kwenye ulevi, kwenye nini? Kitu cha kwanza ni taklidul abai, ni kufuata wazazi. Kufuata nini? Wazazi. Hata yule ndio mwenye msemo, ikiwa wazazi hupiga ngoma, tusimlaumu kijana kuteza. Mara nyingi maadili na kila kitu, kuna vitu ni wirathia, hurithi. Hata nguo pia urithi, hata nguo ufanyaje? Urithi. Kiuliza mtu kwa nini anavaa kikoi, kwa sababu babangu alikuwa akivaa kikoi, kwa nini anavaa? Kwa hivyo kitu cha kwanza chenye kusababisha ni taklidul abai, watu wenye mitego ya sigara ya manini ya nini, ni kwa kuwa kule nyumbani wazazi yamo, na leo maal asaf yametangamana vitu kama hizi, bali wazazi watuma vijana, bali ukiuliza wewe ulikuwaje ukavuta sigara, ni mamangu alikuwa akinipa kuwasha au mwalimu wangu akinipa kuwasha, kipiga mkuku mpaka nikazoea. Taqlidul abai. Kwa hivyo kitu cha kwanza isiwe lima taquluna ma la, kwanza tujiweke sawa sisi wenyewe tu hatumo kwenye mitego hiyo. Kitu cha pili ni aljalisu so, mtu ambaye kwamba tumekaa naye yumo katika matatizo haya, environment, albia. Kijana mzuri, lakini akitoka nje uketi na watu ambao kwamba ni wabaya, na ndio utasikia watu mbalimbali kwenye mirungi, kwenye sigara, kwenye nini, kwa sababu ya jalisi su, koranaa su. Lazima tuhakikishe tuketi na vijana wetu katika mazingara safi mazuri. Ndio saa nyingine watu kilaumu, watu hao ni wabaguzi, vijana zao hawataki watangamane na vijana zetu. La, si masala ya ubaguzi, washaona wataharibika wa vijana, Ndio kama huhifadhiwa vitu kama hizi saa nyingine. Kitu cha tatu ni dhufu raqaba al-usra. Usra, familia haina mpango, yenda sharabela. Mtu aweza kuingia kwa kichwa akatoka kwa miguu, haulizwi nyumbani. Kiingia na kitu cha kuiba, kiingia saa 2, saa 3, la. Tizameni mafundisho ya Mitume alayhi salatu wassalam, sio Nabii Shuaib, wale watoto wake walipoingia mapema aliwauliza, lakini kijana haulizwi. Wewe toka skuli madrasa umeingia saa 2, siku nyingine saa 4, haulizwi la nyumba kwamba haina mpango, basi huja ikaangukia nyumba haina maadili kwenye mitego kama hii. Kifungu cha nne ni irtifaa masrufu al-abna, kijana kupendwa akawa hupewa pesa nyingi nyingi, akawa hajui namna ya kuzifanya, basi ataingia kwenye mitego kama hii. Na haya tuliyaona, vijana kwa wavuta sigara na nini, ukiuliza au kwenye mabangi na nini na starehe, ukaambiwa ni sababu iliyosababisha ni pesa ambazo kwamba hupewa nyumbani za kuwazidi wale watu wenyewe. Ndio maskini hata akitaka kufanya huwa hawezi, lakini mtu mwenye nacho utamuona la ni mwepesi wa kuingia vitu kama hizi. Kinginecho ni al-dhughut an-nafsiyya al-mukhtalifa, msokoto wa mawazo pia husababisha mtu kuingia akaona ndio kujipumbaza, na si kujipumbaza. Kujipumbaza mtu akipatikana na mambo ni ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ni kwenye dhikrullahi, ni kwenye Qur'an. Sikija kwenye sigara basi au tambuu au tumbaku au hii mongoka, hizi huzidisha. Kifungu kingine ni suhulul husul ala sigara, usahalifu wa kupata vitu kama zile zikawa zimetapakaa. Leo mpaka vijana kwenye maskuli ule wakachanga wakanunua vitu kama hizi. Huchanga vijana kwenye maskuli wakanunua mongoka au sigara, vitu vinginezo. Leo hadi ukaziona zimefika hizo. Na mwisho ni adamu limubalat biawaqibi tadkhin, mtu akawa hajali mwisho wake. Ponda mali kufa kwaja. Kuna saratani gani itanipata, kansa gani bana? Watu wote wavuta siku zote, lakini hapo na tumeyaona mwenyewe, niliyashuhudia mtu kwamba kivuta sigara katibu, alikuwa na pesa katibiwa sehemu za nde huko, akirudi akaambiwa wata, akarudia tena mpaka ikammaliza akafa. Adamul mubalat, kawa yeye hajali la vitu kama hizi. Kwa hivyo wanazuoni baada ya kutanabasha vitu kama hizi wakatufundisha pia ni vitu gani ambavyo kwamba itatusababisha kujitoa. Kimoja ni hii ya somo ya Ramadhan. Somo ya Ramadhan ni kitu kikubwa ambacho kwamba tukiwa nayo itaweza kututoa kwenye majanga haya na vinginezo na vinginezo. Kwa hivyo vitu kama hizi lazima tuziangalie, hatari yake ni kubwa ulimwenguni na akhira. Hata yule mmoja alikuwa na hadithi yake, ni hadithi ya kutekesha, lakini utaona ina mafundisho. Akasema mtu akivuta sigara hapatikani na mambo matatu hayampati. Kwanza hawi mzee, kisha jibwa hamkurubii, kisha mwizi haingii nyumbani kwake. Ni vipi hawi mzee? Sigara itammaliza kabla kwa mzee utakufa. Ni vipi jibwa hamkurubii? Naam, itakuwa sasa ni mgonjwa, lazima atembee na fimbo. Fimbo jibwa akitaka kumkurubia atampiga. Ni vipi mwizi aingie nyumbani kwake? Saa zote hukohoa tu. Ona, na ni kweli. Kwa hivyo vitu kama hizi ni hasara kwenye ulimwengu, ni hasara akhira. Lazima tupambane nazo, lazima tujitunge nazo, ndio tuweze kupata amani ya ulimwenguni na akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape dawa, walioharibika wakaingia katika hizi mukhadirati Mwenyezi Mungu awatoe wasiregee tena. Naomba kwamba hawamo vijana zetu Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi wasiingie kwenye matatizo haya. Mwenyezi Mungu atupe ilman nafi'a Mwenyezi Mungu atujalie ni wale watu wenye kupenda kusoma dini yao, na wale ambao kwamba mpaka sasa hawataki, huona pengine hakuja kuwa na umuhimu zaidi, Mwenyezi Mungu awarudishe katika kusoma na kuifahamu dini yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape dawa, wasiokuwa na makazi Mungu awape kazi za halali ziwe ni muawana kuipata akhira yao. Mwenye makazi Mungu awabarikie. Alhamdulillah, tanawillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin warham mautana wa mautal muslimin ighfir lana wa li jami'i ummati sayyidil mursalin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a rizqan halalan wasi'a wa shifaa'an min kulli da. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.